Hayo yakijiri, familia ya mvuvi mmoja aliyeuawa na maafisa wa usalama kutoka nchini Uganda akiwa kwenye shughuli za uvuvi katika Ziwa Victoria inataka serikali kuingilia kati. Jane Cherotich anaarifu kuhusu lalama za wavuvi kuhusu ongezeko la mauaji yanayotokea eneo hilo.
Yamkini mwili wa Victor Nasonga mwenye umri wa miaka 22 kutoka kijiji cha Bumayenga, wodi ya Agenga na Nguba, eneo bunge la Funyula, kaunti ya Busia, ulipatikana ukiwa na jeraha kubwa kichwani. Katika boma lao hili, familia na wanakijiji hawa wamekongamana kwa maombolezi. Naomi Nafula, mamake mwenda zake, anasema serikali inapaswa kuingilia kati ili haki itendeke baada ya mwanawe kuuliwa kinyama na wanajeshi hawa wa Uganda wanaoshika doria ziwani humo.
Ati askari wa Uganda waliwavamia huko baharini, wakaanza kuwapiga piga, walikuwa na rungu tena na bunduki, halafu wakaanza wakapiga piga hao watu, halafu wengine wawili wakawaokoa, halafu huyu mmoja alibaki huko kama anarukaruka kwa maji, halafu tena wakatoka nyuma tena wakaongeza huyu kupiga risasi mahali penye alikuwa ameangukia. Na serikali naomba unisaidie kwa sababu hii imeshafanyika sasa, tena wawezi ati nisema ati watanipatia mtoto.
Familia hii aidha inataka serikali jitokeze wazi na kuweka mpaka ziwani kama njia mojawapo ya kuzuia visa sawia, huku wakitoa wito kwa maafisa wa Kenya Coast Guard kuimarisha doria ziwani.
Tunaomba tu serikali ya Kenya isaidie wavuvi wa samaki kwa sababu watu wa bahari wanakula kwa bahari. Watu wa bahari hawana pahali penye wanaweza panda mboga, panda mahindi ama kupanda kitu yoyote. Wanakula katika bahari. Lakini sasa siku hizi tunasikia ati bahari iko na mpaka. Hatu kuna mpaka ya Uganda sijui na ya Kenya. Sasa naomba serikali ya Kenya itusaidie kwa sababu hatujui, wavuvi ni watoto wadogo wajui vile mpaka iko, kwa sababu hawana post pale wenye wameandika huku ni Uganda na huku ni Kenya.
Ni suala linalomkera zaidi mbunge wa Funyula Oundo Mudenyo anayedai kwamba juhudi zake na mwenzake wa Budalangi Raphael Wanjala kushawishi serikali kuingilia kati kwa haraka kupitia bungeni bado zimepuuziliwa mbali, huku visa zaidi vikizidi kuripotiwa.
Jambo limeanza kukera sisi viongozi wa hapa Busia, tukiwepo mimi na mbunge Budalangi. Ni mambo ambayo inafaa ianze kukoma. Tumeongea haya mambo miaka mingi, miaka enda miaka rudi, lakini inakaa wale wenzetu wa Uganda, walinda usalama wa Uganda wamekosa kuelewana na sisi kama watu wa Kenya. Vile tunaongea saa hizi, tangu hivi karibuni watu wengi wameshakufa kwa sababu ya vitendo ya askari wa Uganda. Tutatumia ile njia ya mwafaka, ile njia ya diplomasi, tuone vile tunaweza tatua hili jambo.
Baada ya mkutano na maafisa baharia katika eneo la Sio Port, wanasema ipo haja ya serikali kuimarisha kikosi hiki kwa haraka kwa kuwapa maafisa hawa vifaa vya kutosha, huku akiwataka wavuvi kutumia neti zinazofaa.
Tuna Coast Guards ambao waliletwa huku tulipopitisha Coast Guard Act katika bunge. Kwa hivyo tunajua hawana vifaa vya kutosha. Ni jambo ambalo tutaenda mbele tuombe serikali iongezee hao watu wa Coast Guard wawe wengi ambao wanaweza patrol kuanzia Port Victoria mpaka huku kwetu.
Aidha, ameonya kwamba iwapo visa hivi vitaendelea, huenda wakalazimika kutumia njia mbadala ya kuzikomesha.
Kwa sababu hii samaki haina passport. Samaki inatembea kwa Lake Victoria ikijua hii ni shared resource. Ndio maana tunaomba ili serikali ya Kenya na serikali ya Uganda ifanye bidii hakikishe kuwa ametatua hizi shida.
Jane Cherotich, Runinga ya Citizen kutoka eneo bunge la Funyula, kaunti ya Busia.